And ni moja kati ya watu ambao wanaangaliwa sana. Unajua unaweza kuwa unafanya alafu watu hawaoni. Kwa hiyo Young Dee ni moja kati ya watu ambao wanafanya na watu wanaona. Hiyo ni credit ya tatu, kwa sababu artist wengi wana rap tu, wana credit lakini hawaonekani. Lakini D anaonekana wakati wote, anaonekana. Kwa hiyo naheshimu hicho kitu kutoka kwake.
Okay. Sasa umekuwa ukifuatilia progress ya muziki wake, unahisi ni nini hasa kinamkwamisha kumuona yule Young Dee ambaye tulikuwa tumemzoea kitambo?
D hakwami mzee. Yaani mpaka mimi nimekuja hapa ujue D hawezi kukwama. Yaani sijaona sehemu ambayo anakwama. Kwa sababu anaijua market vizuri, anajua kurap vizuri, ametoka na mziki mbali na mpaka hapa alipofika, hii inadhihirisha ukubwa wake, kwa sababu artist wengi hawana albums, hawana EP, hawana schedule yoyote ya kuwaonyesha watu nje ya kufanya mziki, wana packages. Kwa hiyo D ni package, ana look, ana vitu vyote, ana deserve kuwa kwenye hiyo stage yake ambayo yupo.
Okay, sawa.
Yeah.
Tumeshuhudia albamu chache kidogo, lakini EP zimekuwa ni nyingi.
Yeah.
Unahisi nini kinakwamisha kutoka kwa albamu nyingi za wasanii wetu mpaka kumekuwa kuna EP nyingi kuliko album?
Albums. Kibongobongo albums sio mchongo kwa sasa hivi, kwa sababu unajua mashabiki wamebadilika na game yenyewe automatically imesha change. Kwa hiyo kumuuzia mtu album sasa hivi sio kitu rahisi, kwa sababu game imehamia kwenye social network. Kwa hiyo social network zinataka updates, zinataka kuwa in touch, kuwa kwenye midomo ya watu, kuwa kwenye social media sana. Kwa hiyo EP ni kitu ambacho watu kiko familiar, lazima wakifuate. Ukisema unatoa album, album ni kitu kikubwa sana kwa game yetu, na game yetu bado ni game ambayo ina rise kwenye African market, lakini iko bado kwenye East, bado haijafika popote. Kwa hiyo kumuuzia Mtanzania au Mwanaafrika Mashariki album sasa hivi ni process. Ukizingatia mwanzo watu walikuwa wanauza tapes, wakaja kwenye CD ndo zilijitahidi kidogo kuuza.
Yeah, kutoka.
Lakini sasa hivi unaweza kuuza EP kwa sababu EP unaweza kuiweka kwenye digital platforms watu waka stream. Albums man, watu bado hawana elimu ya album Bongo. You can't sell it. Kwa hiyo EP ni simple kuiuza.
Sawa, lakini mmekuwa mkiongea sana kuhusiana na hizi albamu kuwepo nyimbo zaidi ya 20.
Yeah.
Kwa nini hamtoi pia kwa mashabiki kama namna hiyo kwamba basi ngoja niweke tu kwenye platform wapate burudani na vitu vingine?
Unasema?
Yaani wewe umesema kwamba kuhusiana na mchongo wa kuuza, lakini mnatuambiaga mara kibao kuhusiana na nyimbo zaidi ya 40 studio, nyimbo zaidi ya 60.
Yeah.
Kwa nini msio mnaziweka kwa mfumo huo pia? Mashabiki wenu wanakuwa wanapata burudani kuliko kusubiria single moja moja.
Nadhani kwenye hizo digital platforms kuna platforms chache ambazo zina mashabiki Afrika, kwa sababu kuna iTunes, kuna Spotify. Kwa Tanzania bado hazijaingia, watu hawazijui. Kwa hiyo zenyewe zinatakiwa zijipromote, alafu watu ndo waweze kustream. Kwa hiyo ukiweka wimbo labda YouTube, kwa sababu YouTube ni hapo ambayo labda kwa Afrika imekuwa kubwa sana, ni rahisi kuweza msanii ku make money. Kwa hiyo wasanii wa Tanzania wanaangalia wanapataje faida. Sasa unavompeleka msanii kwenye iTunes, maanake hamna faida. Au Audiomack. Audiomack ni digital platform ambayo haina faida yoyote. Kwa hiyo unaweka tu.
Unaweza ka access, yeah.
Yeah, kwa hiyo ndo maana watu wamejichagua kuweka vitu vichache vichache. Wakiweka kote hawawezi kupata faida, kwa sababu wasanii wanataka faida sasa hivi, ili wakipata faida wa invest kwenye mziki wao, ili nao wajipush kwenye international level. Kwa hiyo hawawezi kwenda kwenye international level kama hizo digital platforms zenyewe haziko international.
Okay, Belle 9 asipoonekana mjini tunaambiwa issue za kifamilia.
Yeah. Yeah, for sure.
Familia imefikia wapi? Mtoto amefikia wapi? Umeongeza mama tena au nini?
Mimi niko tu poa mzee. Mimi niko tu fresh, niko na wife wangu, niko na watoto wangu. Hakuna kitu kimebadilika.
Familia imebadilisha nini kwenye maisha yako? Familia imebadilisha nini wewe mara baada ya kuwa na mtoto, mama na vitu vingine?
Familia imefanya labda nipunguze watu.
Acha bana.
Yani ni I'm too selective, nachagua watu sasa hivi wa kudili nao kwenye vitu vyangu. Yeah.
Watu wa kawaida tu, hata mastaa ambao ulikuwa ukiroll nao umewapunguza.
Watu wote mzee, yani sasa hivi lazima niangalie uko kwangu kwa sababu gani?
Okay.
Yani kuna point gani unaipata kwako mpaka niwe karibu na wewe? Tuna kitu gani tunafanya? Kama haumaanishi kitu, hauna upendo na watu, hauna kitu ambacho kinaweza kunifanya nijifunze kitu kwako, We can't hang together.
Sawa sawa, nikupongeze kuwa na familia, lakini kumekuwa kuna maneno maneno mengi sana kwamba hii familia ambayo yuko nayo Belle 9 basi mwanamke wake ndo ambaye anahusika sana kwenye vitu vingi bana. Hebu liweke sawa hili, sababu watu wamekuwa wakisema kwamba mwanamke wako yani matunzo mengi,
Husika vipi bro? Mbona kama wanataka kuanzisha story? Vitu gani yani labda?
yeye ndo anahusika kwenye matunzo yani kumhudumia Belle 9 na nini, mpaka tunamuona na shine hapa.
Mimi sio mtu wa hivyo, mimi mwanaume wa mkoani bwana.
Acha
Yeah, mimi bwana I'm fighting for myself. Yani mimi ni mtu ambaye sio wa hivyo. Labda wewe unataka tu kunipiga swali hilo ionekane, yeah, you know.
zimewahi kuja story kama hizi bana.
Hapana mzee, hapana. Mke wangu ni mke ambaye nimemtafuta mwenyewe, nilimapproach mwenyewe kwa mapenzi yangu, tumeweza kutengeneza familia. Kila kitu ni kwa sababu yangu mimi.
Sawa, mwisho wa siku kinachofanya mashabiki wamfuatilie Belle 9 ni muziki wake pia. New music lini, mipango imekaaje, kuna nini cha kufungia mwaka?
Kuna project iko kwenye, unajua mambo ya kuzimwa data kidogo yamewafanya watu hawako up to date. Lakini nimetoa wimbo unaitwa Asante, uko kwenye YouTube yangu, lakini pia uko kwenye YouTube ya Wanene. Kwa hiyo sasa hivi tunaongelea Asante, wimbo ambao niliutoa kwa sababu nilipata ajali mbaya, iliniumiza, lakini sikupoteza maisha yangu. Kwa hiyo nimetoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu na nimeshukuru kwa jinsi ambavyo nimejikuta kwenye dakika ya mwisho niko bado niko alive. Kwa hiyo ni huo wimbo unahusu hayo mambo.
Anyway, najua ulipata ajali mzee wangu, pole sana kwanza.
Asante.
Fresh lakini uko sawa.
Poa.
Labda kulikuwa na mipango before hujapata ajali, labda kulikuwa na mipango ambayo ulikuwa umeipanga, baada ya ajali ikawa labda imestuck.
Ni kweli kuna vitu vingi nilivipanga lakini havikuweza kufanyika kwa sababu baada ya kurudi hospitali wakasema ninatakiwa nitulie nyumbani tu. Yaani nikae tu ili nipate matibabu. Kwa hiyo sikuweza kufanya vitu vingi. Kiukweli ile ajali ilinilostisha ila kidogo. Kidogo ya nilikuwa nje ya timing zangu.
Umerecover fresh.
Ha?
Umerecover fresh.
Mzee, mpaka nakuja hapa jamani, I'm okay yani kabisa niko poa.
Okay.
Mpaka nimeweza kwenda studio kurekodi, mpaka nimetoa, nimefanya media tour, nimekuja hapa kwenye tukio la ndugu yangu, yani mimi niko poa sasa hivi.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asanteni jamani. Hai.